Safari ya Simba hii moja kwa moja hadi fainali. Bila kupepesa macho. Bila kupepesa macho. Mimi shabiki wa Yanga, hata ukiingia kwenye app yangu utakuta Majaliwa Yanga.
Namjua. Naona amini
Mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kuamini Simba nafuzu nusu fainali. Kasema mara ngapi? Leo hii kakwenda kututoa kimasomaso mashabiki wa Simba na Tanzania kwa ujumla. Umeona eh? Na Simba ukilinganisha Simba na Al Masry ni kufananisha bahari na mto. Simba ni giant. Simba ni giant. Zile pointi, zile alama 39 alizozipata alivuja jasho. Kwa mpira aliopiga leo, kaupiga mpira mwingi, kashambulia vile inavyotakiwa. Sifa pekee kwa leo hii kwangu mimi binafsi, nilisema tangu dirisha dogo, Mukwala ni striker. Swala la kupewa muda. Leo hii anakwenda kufunga goli muhimu katika mechi muhimu. Anakwenda kulevel scoreboard. Ubao unasoma 2-2. Mwarabu tumeona wenyewe, ndugu waandishi wa habari, Mwarabu kuanzia kipindi cha kwanza kinaanza analala tu uwanjani, hakuna mpira. Hakuna mpira. Na kama kweli Simba tungekuwa serious, Simba itakuwa amalize mechi kwao kule kule. Bahati tu haikuwa upande wetu sisi Simba.
Kumbe ni Simba sasa.
Mimi ni Yanga, isipokuwa inapokuja kwenye kampeni ya mashindano ya kimataifa niko pamoja na Simba. Kwa nini ni wasaliti? Mimi ni Mtanzania nayeshabikia Yanga. Simba anashiriki michuano gani ya kimataifa? Anaposhiriki kimataifa uwe Yanga.
Huyu Yanga kweli huyu?
Hapana.
Simba huyu, Simba.
Hapana.
Huyu Simba.
Yanga.
Lakini kingine ninachowashukuru Simba, wameshirikisha imani nyingi nyingi. Leo mimi naambia wana Simba wote wachange sadaka wapeleke kwa Mwamposa. Mwamposa ameshusha maombi yake hapa. Mwamposa ametabiri kwenye imani yake madhabahuni. Mwamposa madhabahuni anaambia Simba hii inaenda kufuzu. Mwamposa madhabahuni.
Mwamposa hajacheza uwanjani.
Ndo maombi yake. Maombi yake amesema Simba inaenda kufuzu. Na imani imechangia. Leo hamjaja na mbuzi, hamjaja na nini.
Ninachowashauri mashabiki wapenda soka Tanzania, tuwe wazalendo. Kama tungekuwa tunashikamana hivi kama ambavyo mimi leo hii nashikamana na Simba, mimi na imani Tanzania tungekuwa tuna vilabu sio Simba tu, hata na vingine vinavyofanya vizuri kimataifa. Tuwe wazalendo, tuungane na timu inapokwenda kushiriki mashindano ya kimataifa, tuwe wazalendo, tuishike mkono.